Mpangaji mwenzio yupo? We baba. Amka amka, mpaka saa hizi saa 4 hujaamka. Na kodi yangu umesikia? Tena usinitanie kabisa. Mimi nimehangaika sana kutengeneza hii nyumba.
Habari.
Sina haja ya salamu yako. We una siku ngapi hujanipa kodi yangu? Una miezi mingapi wewe hujanipa kodi yangu? Unajua nilipopata tabu hii nyumba eh? Unaona nilivyokonda? Sina ndefu navaa dela hili lembamba. Sili nyama na kula dagaa. Nijenge nyumba hii. Alafu unakuja kuletea mimi upumbavu. Una miezi 3 kodi yangu hujanipa. Mimi nahangaika napandisha mlima, nabeba maji. Eh? Nahangaika hili nyumba. Alafu naletea ujinga. Nataka kodi yangu, sitaki ujinga. Alafu naongea na wewe unaangalia huko, naangalia nini? Haunielewi? Ehe. Baraka mume wangu ulipokuja.
Vipi tena mke wangu?
Huyu mpangaji wako nimeshamchoka unajua.
Ah, mke wangu asubuhi asubuhi tu unamkorofisha mpangaji wetu.
Namdai kodi yangu miezi 3 hajanipa, ananisumbua mimi mtu mzima kweli.
Sasa mke wangu, sisi basi nikwambie mke wangu, mimi nipitie hapa kuchukua kodi.
Ehe. Mie wangu, unasemaje?
Nilipitia hapa kuchukua kodi.
Yaani mimi natoka huko na kuja hapa namchamba kaka yako asubuhi yote namtia aibu saizi kumbe wewe umechukua kodi. Sasa leo utaniambia.
Mke wangu, lakini mke wangu, si vitu vya kuongea tu hapa.
Yaani leo utaniambia kodi ya miezi 3 uliokuwa unachukua unaipeleka wapi leo utaniambia.
Mke wangu, si vitu vya mke wangu.
Leo utaniambia. Ah.
Dadangu, yaani uma mwenye nyumba kajua kunizalilisha.
Ah.